Na mtazamaji, ni wazi kwamba hatua ambayo serikali ya Kenya Kwanza inayochukua dhidi ya viongozi wakuu wanaopinga serikali ya Kenya Kwanza, hasa viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja, ni wazi ya kwamba hatua hiyo imeweza kuwa tishio kubwa. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba siku ya leo Mheshimiwa Babu Owino aliweza kupelekwa milimani kote, ambapo iliweza kwenda kinyume na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kutarajia ya kwamba mbunge huyu huenda akaweza kuachiwa huru, ila imeweza kwenda kinyume na matarajio ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Pia ikumbukwe kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kukamata viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja waliokuwa wakiongoza maandamano katika maeneo tofauti tofauti, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupanga hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza jinsi ambavyo viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kukamatwa na jinsi ambavyo wanapitia kipindi kigumu. Hii ni baada ya hatua kali ambayo serikali ya Kenya Kwanza inayochukua dhidi ya kiongozi yoyote yule wa muungano wa Azimio la Umoja aliyekuwa akiongoza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi ni wazi kwamba kutokana na onyo ambayo Mheshimiwa James Orengo aliweza kuitoa siku ya leo dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kukamata viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, ni wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuogopa jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inavyochukua hatua kali dhidi ya uongozi ama muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo muungano wa Azimio la Umoja hujaweza kuongoza maandamano, hasa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo mbeleni? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anachukua hatua gani? Na je, hatima ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni ipi? Kwa kuwa siku ya kesho ndio itakuwa siku ya mwisho ya maandamano kama alivyokuwa ameweza kutoa siku 3 za maandamano nchini humu. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.